Mheshimiwa Rais ili aweze kutufungulia mradi wapi vigelegele. Welcome Your Excellency.
Your Excellency, welcome here, Magina. Then where we are is, if we go straight to our program that we had, which we have already done, you've been going around, Your Excellency, in many sites, that in our program for 10,000 kilometers, this is our classified road network for the whole country, which is the national roads 56,000, when the county roads is 182, total of about 240, which is the critical network of our country. And then on that, under our roads program for KeRRA, we have committed 9,500, where we have completed 5,600 and we are remaining with 3,400. Now, we come to our road here in Homa Bay County. This is the map of Homa Bay County. I was just depicting what we have in Homa Bay County, but specifically, then the roads that are committed, which are ongoing, is Namba Karabok, which is 18 kilometers, and it has a total of the contract sum of almost a billion. Then all the way to Kadel Kanyathing, which we have 67 kilometers. Originally, this road was having a contractor where we terminated, and now this contractor has fully mobilized at 80%, a new contractor. That is why we even held the old one, where it was 2.1, but when we returned it, we have brought in a new contractor. It's a contract sum of 4 billion, and he has fully mobilized now. Then the other one, those are previous contracts which is happening, but the main ones now, we reach here, which is Marindi, Makina, where we are today. It was envisaged about 50 kilometers, but what we tendered, which I'll give you the details, is 40 kilometers, because I'll show you all the ring road. Then those are the major ones, and then the other major one is Mbita Sindo, which we did talk about. It is 74 kilometers, and it is going towards Sindo. We have put measures in place so that this contractor can fast track the process. Then the other ones that are coming up is Kolomok, which is 23 kilometers, and it is going to start up. Now, Your Excellency, if we come now to the main project that we are here for today, it is we are here at Makina, and then this is the Gor Mahia Ring Road. We start with the first mile now at Marindi. So the project road is Marindi, Makina, Pala, Oria. This is phase one, which is 40.5 kilometers. So if it is to continue, it goes all the way to Araojudo. Araojudo. Then there's an alignment which comes here and joins here and ends at Kodiera. So what we have, yes. And then, yes. So what we have undertook, Your Excellency, is that even as we do this road, we make provision for motorability for the entire ring road. So this is 40.5.
But does it include the bridge there at Oria?
Yes, we will include the bridge. There was an emergency here, which we installed a temporary bridge. So we should include a new bridge. So this is only the importance of this road. I know this area, it's a farming area, home to so many from manufacturing, fishing, and agriculture. And it also serves so many institutions, which are 15 in number. And potentially, we are going to employ people in this process. Yes, Your Excellency.
Naam, tumkaribishe Mheshimiwa Rais ili akaweze kufungua bango hili ili ishara ya kwamba barabara hii siku ya leo tarehe 29 imeweza kufunguliwa. Basi tukae tayari kumshangilia. Wapi makofi na shangwe kwake Mheshimiwa Rais. Asante sana Your Excellency. Na baada ya hapa utaweza kumwalika Mheshimiwa Rais upande huu wa pili. Basi wanapigwa picha wakiwa na gavana, ikiwa ni mradi wa maendeleo wa mwaka huu wa 2025 katika Homa Bay County pia vile vile. Na mkaribu Mheshimiwa Rais upande huu wa pili ili ukaweze kuidhinishia rasmi gari hizi ambazo na kampuni ambazo zitaenda kufanya mradi huu wa barabara. Anapopokea bendera Mheshimiwa Rais, tafadhali tupeane nafasi hapo, wapiga picha tusonge nyuma. Wapiga picha tusonge nyuma tafadhali.
Basi Mheshimiwa Rais anapoenda kuidhinisha kwa ishara ya kuteremsha bendera, kwa lugha ya Kimombo ikiwa ni flagging off. Karibu sana Mheshimiwa Rais. 3, 2, 1. Mheshimiwa Rais, tunaweza kuendelea. Basi ndiyo hiyo, ameweza kuidhinisha rasmi mradi huu ili ukaweze kuendelewa. Tafadhali tumpigie makofi na kumshangilia. Ni wazi kwamba barabara yetu sasa itaenda kujengwa. Tusonge nyuma tafadhali, tupeane nafasi hiyo, ikiwa ni vifaa ambavyo vitaenda kutumika kwenye ujenzi huu wa barabara. Tumshangilie Mheshimiwa Rais. Karibu sana Your Excellency, asante sana.
Ngazi iko pale mbele, twende pale mbele. Twende pale mbele.
Ndhiwa hamjambo. Wale wananchi, we askari wachana na hao wananchi wako mbali, wakuje hapa karibu na mimi. Wale wako mbali wakuje. Wakuje karibu. Amoso ujo dhurwa. Jodhurwa untie. Jodhurwa umor. Jodhurwa oil. Bwana Yesu asifiwe. Hebu munisalimie wane nione hivi watu wa Ndhiwa na watu wa Homa Bay. Hey! Basi watu wa Ndhiwa, mimi nimefika hapa leo na mnajua nimeanza hii safari kule Kisumu. Huko tulikuwa na baba, na baba ametumana salamu. Wapi nduru ya baba hapa nione kwa mkono? Sikizeni, tulikubaliana na nyinyi, hatutaki siasa ya ukabila na chuki na kisirani. Tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya. Na mnajua baba alikubaliana na mimi tuunganishe taifa letu la Kenya katika serikali ya broad based, ili tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu. Na ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa leo ili tuondoe ile ubaguzi ilikuwa pale nyuma, tuweze kuhakikisha kwamba kuna maendeleo katika kila sehemu ya Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa leo, kwa sababu hii barabara yenu kwa miaka nyingi mumeitafuta, na mimi nataka niwatangazie sasa nimekuja na pesa ya kutengeneza hii barabara yenu. Ndhiwa hoye! Ndhiwa hoye! Ndhiwa hoye!
Asante sana. Sasa basi, tumekuja hapa leo na contractor. Barabara hii ya kutoka Marindi ikuje hapa Magina, iteremuke Bala, iende mpaka Oria pale kwa daraja, alafu baadaye tutasukuma kutoka hapo mpaka ikutanishe hii inaitwa Jaramogi, inaitwa Gor Mahia Ring Road. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana na tumetoa pesa zaidi. Ile barabara ya kutoka Kadel kwenda Kanyatiang, hiyo barabara sasa tuko na contractor mpya, tunataka tuitengeneze. Barabara ile ya kutoka Sindo kwenda Mbita, vile vile tumeweka pesa ya kuikamilisha. Tunaelewana jameni? Na barabara zile zingine zote ambazo ziko hapa Homa Bay, tumekubaliana ya kwamba wakati tunajenga barabara za Kenya, barabara za Homa Bay zitakuwa katikati ya hiyo mpango. Homa Bay hoye! Jambo la pili, mimi nimefika hapa kwa sababu mlituambia mnataka nyumba zenu ziwe na stima, na wananchi wengi hapa hawajapata mastima kwao, si ni kweli? Na nyinyi mlinipatia muungwana anaitwa James Opiyo Wandayi, ndio waziri wangu sasa wa kusukuma mambo ya stima, na nimekuja na yeye hapa. Serikali ya Kenya tumetoa shilingi bilioni moja, bilioni 2 na laki moja, 2.2, 2.1 billion ya kuunganisha wananchi manyumba 16,000 mpya kwa mambo ya stima hapa Homa Bay. Ndio leo mimi nakuja kuanzisha hiyo program. Mimi naenda pale kwa TVET kwenda kuanzisha hiyo program, ndio tuunganishe manyumba hiyo, na nimekubaliana na watu wa Wizara ya Mambo ya Kawi ama Stima ya kwamba hiyo kazi ya kuunganisha nyumba 16,000 tutamaliza kabla ya Disemba, ndio tuweze kuweka mpango ingine na ingine na ingine mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa Kenya. Ndhiwa hoye! Vile vile mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa hapa Ndhiwa, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tusomeshe watoto wetu, na watoto wetu hakuna mtoto atabaki nyumbani ama akose masomo ati kwa sababu mzazi wake hana uwezo. Na ndio sababu hiyo tumeajiri walimu wapya kwa miaka miwili 76,000, na kwa bajeti ya saa hizi tumeweka pesa tena bilioni 2.5 ya kuajiri walimu wengine 24,000 ili wafike walimu 100,000, ndio kila mtoto wa Kenya apate mwalimu na apate masomo. Mtoto wa Kenya asibaki nyuma kwa mambo ya elimu, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Jamii maskini na jamii matajiri wanakuwa sawa watoto wao wakisoma. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na vile vile mimi nataka niwahakikishie kwamba afya kwenda hospitali sio starehe ya matajiri, sio starehe ya wale watu wako na uwezo. Tumesema sasa kila mwananchi atakuwa na bima ya afya kupitia pale kwa SHA. Kila mwananchi ataenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu tuko na bima ya serikali ambayo itasimamia kila Mkenya. Tunaelewana jameni? Ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wenye wako na ajira na uwezo, lakini sasa tumesema kila Mkenya anaweza kuwa mgonjwa, hata yule ambaye hana kazi anakuwa mgonjwa. Ni kweli ama si kweli? Ndio tukasema hii mpango mpya ya SHA, mtu atalipa kulingana na uwezo wake. Mwingine atalipa 1,000, mwingine atalipa 200. Yule ambaye hana uwezo wa kulipa kabisa, tutamlipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mwananchi aweze kwenda hospitali atibiwe na bima ya afya imlipie bili ya hospitali. Hatutaki tena mwananchi auze shamba ama auze ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Tumekubaliana watu wa Homa Bay? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Kesho mimi nakuja kupatiana funguo za affordable housing ya watu wa Homa Bay hapa tomorrow. Tunaelewana jameni? Na hiyo ni nyumba awamu ya kwanza. Sasa tuko na awamu ya pili, tuko na awamu ya tatu. Leo nimepatiana manyumba 600 kule Kisumu, ingine tunajenga 2400 kule Kisumu, ingine tunajenga 1800 pale Kisumu. Na mimi nataka niwahakikishie saa hizi katika taifa letu la Kenya tunajenga manyumba 150,000 ili tuwaondoe wananchi katika mahali wanaishi kwa slums, waishi kwenye makao mazuri, kwa sababu ni haki ya kila Mkenya aishi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima, kuna choo na kuna dignity. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Munasema tuendelee tusiendelee? Na ndio sababu mimi nilikubaliana na baba ya kwamba tusitishe siasa, tuwache siasa kando kwanza, tupange mambo ya umoja na maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza watu wa hapa Homa Bay, mnakubaliana na mimi na baba ya kwamba tupange maendeleo? Tupange maendeleo, tujenge barabara, tuunganishe stima, tufanye affordable housing, tupange mambo ya stima, tupange mambo ya blue economy, vijana wapate kazi, tuzalishe mali, tuondoe umaskini, tubadilishe Kenya. Ni kweli ama si kweli jameni? Tumekubaliana namna hiyo? Tunakubaliana namna hiyo? Na mimi nataka niwashukuru. Kesho pia hapa nilikuja na huyu Nyasuna. Huyu gavana wetu wa hapa Homa Bay. Huyu gavana alikuja akaniomba mambo matatu ya muhimu. Akaniambia watu wa Homa Bay wanahangaika na ile paya ambayo ilikuweko zamani. Nikatafuta pesa ya serikali, kesho tunaenda kufungua paya imekamilika. Akaniambia ya kwamba anataka fish market ya watu wa Homa Bay pale. Fish market tumemaliza, kesho mimi naenda kufungua hiyo fish market. Na vile vile tuko na soko ingine 10 ambayo tunajenga hapa Homa Bay, kwa sababu tunataka wakulima wetu, tunataka wavuvi, tunataka wale watu ambao ni watu wa dairy na watu wafugaji waweze kupata mahali ya kuuza mazao yao, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha, tuondoe njaa na tuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi maisha ambayo inafaa. Ati? Ati? Sasa sikizeni. Wacha mimi niwaeleze. Si mnajua mimi na baba tumekubaliana ya kwamba tupange maendeleo ya Kenya na umoja ya Kenya. Ile kundi ingine ni watu wa kisirani, watu wa hasira, watu wa chuki mingi, watu wa ukabila. Mimi nataka niwaulize wale watu wanataka kutuingiza siasa mfululizo. Sisi tunawaambia jameni, hatuna time ya siasa mfululizo. Sisi ni watu wa kazi bila break. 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 Ati mnasema 10 bila break? Kazi bila break. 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 Ai, nyinyi mmeniweza kweli. Tumekubaliana watu wa Ndhiwa. Tumekubaliana. So mnajua vile vile niliwaahidi wakati nilikuja pale Homa Bay, niliwaahidi ya kwamba tutalete sherehe ya kitaifa ile ya madaraka, ile ya madaraka itoke Nairobi ikuje Homa Bay. Sasa Sunday, si mnajua hivyo? Sunday sisi Kenya mzima tunakuja Homa Bay. Hii Sunday hii tarehe 1. Na sio Kenya peke yake. Hata tuko na mgeni rais wa kutoka kule Europe, hata yeye amesema anataka kuja Homa Bay.
Nyinyi mnanielewa jameni? Mtanisaidia kukaribisha wageni wakuje Homa Bay, mtawachinjia samaki, watakula na nini ingine watakula? Ati rech na mbuta na ngege na ingine gani? Basi so mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Homa Bay, mimi nawahakikishia ya kwamba tutahakikisha kwamba Kenya hii tunaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Wale watu wengine hawana ajenda yoyote, hawana mpango yoyote, hawana sera yoyote, hawana maono yoyote. Kazi yao ni fitina, kazi yao ni chuki, kazi yao ni kabila. Oh, mara Kasongo, oh, sijui nini. Lakini tutawaonyesha hawa, wacha wajaribu na sisi. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mimi nauliza nyinyi, mkituona hivi, mtu ya ukabila na chuki na hasira anaweza kutushinda kweli? Wale tutawamalizia asubuhi na mapema. Basi wacha nichukue nafasi hii kwa sababu tumekubaliana ni kazi bila break, si namna hiyo? Si namna hiyo? Wacha nimuite gavana wetu, Governor Gladys Wanga.
Jondhiwa morwako jatelo fwana uru badwe yamo kama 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 kama. Kazi bila break. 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 Your Excellency, sisi leo tuko na furaha isiyokuwa na kifani. Ni vile Kiswahili ndio hatujui vizuri, lakini tuko na furaha isiyo na kifani. Hii barabara hii, Angi koni. Okay. Angi koni. Koni be. Haya. Sisi tuko na furaha kwa sababu hii barabara imekuwa kizungumkuti kubwa sana kwa watu wa Ndhiwa na watu wa Homa Bay. Na imekuwa sisi vile tulikuwa tunafanya campaign, tulikuwa tunasema tukiingia katika serikali hii barabara kutoka Marindi, Magina, Pala, Riat, Amoyo, Aora Chuodho, Miranga, Kalamindi, Ongeng irudi namna hii, hiyo Gor Mahia Ring Road itakuwa inatengenezwa. Kwa hivyo umetufanyia makubwa sana. Leo ni kama miujiza, tukiona tingatinga kubwa hapa wakianza kutaka kuanza hii barabara. Tunakushukuru sana sana sana. Na mimi nataka kuambia watu wa Homa Bay, sisi Kibaki alifanya kazi miaka 10, tulimwona siku moja alikuja kuzika Ojode. Miaka 10 ya Uhuru hatukuona president hapa. Wewe umekuwa serikali miaka 2. Umekuja Homa Bay mara 8, na hii mara umekuja hapa ni mara ya 9. Kwa hivyo ni shukrani kubwa sana. Na wewe umetuonyesha kwamba wewe ni rafiki. Na vile mumeshikana na baba, mukaunganisha Kenya, mukasema hakuna Mkenya atabaki nyuma mpaka hapa Ndhiwa. Sisi tunasema ile broad based government ambayo mumeunda, tuko ndani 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 zaidi. Kwa miaka 60, kwa miaka 60 na hatujawahi kuona mambo ya celebration ya national ikija hapa Homa Bay. Leo Sunday kila Mkenya atakuwa anakuja hapa Homa Bay, na mimi nitapeana basi hapa kila mahali, hao watapanda wote, twende Homa Bay tukasherekee Madaraka. You have taken our very own son. Huyu anaitwa Mbadi Nyang Jadimo. Yeye hapa ni his nini? Ukamweka sasa ako in charge of money. Jamani, tunasema asante. Our other son PS Omolo umemweka pale anachunga bunduki. Sasa pesa inalala Homa Bay, bunduki inalala Homa Bay. Sasa sisi tunataka nini tena ingine? Sasa tumebakisha kidogo tu. Tumebakisha kidogo tu. Sasa vile contractor anatengeneza hii Marindi, akienda hii side, kuna ile inapitia Marindi inaenda Sikwadi, alafu inaenda mpaka Mirogi. Ile pia iwekwe hapo ndani, na ingine ipitie Sikwadi iende mpaka Ombo. Alafu sasa tuko tu sawa, tunaenda Nywe. Kwa mambo ya soko, tunakushukuru sana Rais, kwa sababu hapa Ndhiwa tuko na soko pale Kobodo na soko ingine pale Ndhiwa. Hii pande hii Ndhiwa ni kubwa zaidi. It is the largest constituency in this county. Sasa hapa Sikwadi ukituwekea soko na pale Pala uweke ingine na pale Ratanga uweke ingine, tuko tu sawa. Sasa Your Excellency, tumekuona Kisumu na baba, na ile kushikana mmeshikana, tunakuangalia kwa macho, tunakuambia ya kwamba hatuna uongo na hatukuchezei, hatuna uongo yoyote. We are not con men, we are not con people. We are fully behind the broad-based government and your unity with Baba Raila Amolo Odinga. Na hiyo nimesema kama mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD. Nimemaliza na tuko na MCA wa hapa, wewe fanya tu namna hii. MCAs wa Ndhiwa, majority leader kama uko mahali Ogindo, tafadhali asanteni sana. Rais, Mungu akubariki.
Thank you very much. Wacha nimuite mbunge wa hapa Martin. Wapi makofi ya Martin jamani?
First of all, Your Excellency, may God bless you and keep you and give you good health. Since independence, we have never seen a president on tour with development the way you have done it here. As it is said here, Ndhiwa is the largest constituency in this Homa Bay County. Now, where we are standing here, Your Excellency, is the intersection of Gor Mahia Ring Road that goes this way and this way, and this side goes to Opapo, goes to Sikwadhi, mpaka uko Mirogi, mpaka Kodumba, mpaka Kadio. Your Excellency, that road also forms a security road for the Ruma Park. That is the road we are asking. I know you, William, I know you. You just don't do things. You get things done. Sema Ruto gets things done. You won't allow Maram Road to pass over Tarmac Road. That one I know for sure. In brief, Ndhiwa is the Tharaka Nithi kwa kura. In Homa Bay, we lead. But we have now got a friend in the State House who knows what equity is and distribution of resources. So as many as we are, I know there are so many development projects that are coming your way. We are asking kindly, because now with your handshake with Baba, I can approach State House without any fear. Because Baba alifungua hiyo mlango. President William Ruto is a friend indeed. And we like the way you are doing your politics. Politics of inclusion. Watu wakuje pamoja, tujenge nchi Pamoja. And we are happy to do that. Now, lastly, Your Excellency, we are asking, and Mbadi is coming. We are asking for another TVET. I know you have given me the other side, but this west, this east has no TVET. It's so large. If you can give us one, we will be very happy. Thank you very much. Mbadi.
Haya, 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 haya. Ndhiwa oye! Ndhiwa oye! Kabuocho oye! Magina oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, kwanza tumekukaribisha hapa Ndhiwa. Na vile nilikuambia, hata ingawaje ninatoka Suba, mama yangu alizaliwa Ndhiwa constituency. Kwa hivyo maneno ya Ndhiwa iko very close to my heart. Wakati ulinichagua nikuwe waziri wako, ninataka kushukuru kitu moja. You are a good person to work with. You are a listener and you are considerate. When we shared about Ndhiwa constituency and we told you that Ndhiwa has no tarmac road. Kuna siku tulikuambia na kuna barabara moja tu inapita Ndhiwa ikienda Sori. Ukatuuliza kwani hizi barabara si ni ya kupita? Lakini what we meant, Your Excellency, is that this constituency is vast, it is big, it has bad soil and bad roads without any tarmac. I am happy today, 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 I am excited for two reasons. Number one, when Gladys Wanga was campaigning to be governor of Homa Bay, she said akiingia tu hivi atahakikisha hii barabara iwekwe lami. Lakini vile vile mimi pia wakati nilikuwa na campaign nilisema hii barabara nikiingia lazima tuweke lami. Sasa tulikuwa tuna compete watu wawili. Fate, as fate would have it, Wanga became the governor. As if that is not enough, from nowhere, from nowhere, I could not even imagine, I could not even contemplate that I would be a cabinet minister in President Ruto's government. And today I am. Your Excellency, I will work with you. I will support you. I am happy the way you have allowed resources to come to Homa Bay County alongside other regions. Maneno ya maendeleo in Homa Bay was like ndoto. Lakini saa hii, we are talking about this tarmac road with budgetary allocation of 700 million to start it. And we are sure that we are going to work with you, as you said, to make sure that there is more money. I want to conclude by saying that President Ruto has allowed allocation of resources to roads in Homa Bay County in billions. And therefore, nyinyi watu wa Homa Bay, nyinyi watu wa Homa Bay, kama tutasimama na William Ruto, tutakuwa watu wabaya. Tutakuwa watu wabaya. Tutakuwa watu wabaya. Kazi bila break. Kazi bila break. Kazi bila break. Erokamano jothurwa, amor kodu, Nyasaye marit.
Ndhiwa oye! Ndhiwa oye! Nyinyi ni Ndhiwa kweli? Wangapi wamefurahi kwamba Mheshimiwa William Ruto ako hapa siku ya leo? Mheshimiwa Rais, watu wa Ndhiwa wamejitokeza kwa kweli. Na dalili ya mvua ni nini? Ni nini? Mheshimiwa Rais, ile kazi umenipatia ya kuunganisha stima katika hii kaunti ya Homa Bay na Kenya nzima, Mimi nitaifanya bila uoga wowote. Na hapa Homa Bay hiyo mpangilio ushaiweka na hiyo mpango unaenda kuzindua wakati huu kule Kologi. Nitahakikisha kwamba hiyo stima imefika katika kila kijiji kufikia mwezi wa Novemba mwaka huu. La mwisho, jodalwa uwinjo osiep mar adiera nere koso ok nere? Ruto en osiepwa mar adier koso ok en osiepwa? Jadi mowacho ni Ruto ni wawuothogo nyaka giko, nyaka giko. To uwinjo kendo, Mheshimiwa Rais, wanasema ya kwamba hawa watu wa Ndhiwa na Homa Bay wameamua ya kwamba watembea na wewe mpaka mwisho, watembea na wewe mpaka, kwa sababu katika hii eneo tangu tupate uhuru more than 60 years ago, we have had very many governments. We have had very many governments in this country. Lakini it is only this government of President William Ruto that has shown true friendship to our people. Jadi moyie ni Ruto wadhi go nyaka giko. Nyasaye mad gwedhu, erokamano ahinya. Thank you.
Jondhiwa untie. Rais wetu mtukufu, nataka kuchukua fursa hii kwa niaba ya watu wa Homa Bay na kina mama. Karibu Homa Bay. Jambo yenye nataka urudie microphone yenye governor alisema, soko ya Sikwadhi, fanya affirmative action ijengwe kuanzia leo. Sisi tumekukaribisha, wana Homa Bay wako chonjo, tuko nyuma yako, na wewe ni mwanafunzi bora wa Baba Raila Amolo Odinga. Tuletee mali tujenge taifa. Asanteni kwa jina la Yesu.
Erokamano Ndhiwa, erouru kamano, erouru kamano, fwane uru William kama William, William. Erokamano. Karibu sana Homa Bay William. Na William, Willy, Willy Nyasaye wetu tunakupenda sana. Karibu sana, karibu kwa maendeleo. Jondhiwa, kazi bila break. Kazi bila break. Kazi bila break. Mani luongo ni Ndhiwa version, ero uru kamano.
Ndhiwa oye! Homa Bay oye! Ere jomorwako Ker Ruto ane badgi malo te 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 te. Erokamano. President Ruto, mimi ndiyo chairman wa broad-based government. And I have a sore throat, but allow me to say today that we want to thank the president in a very special way for remembering people who have been ignored since independence. We want to thank the president from remembering Homa Bay, which has been forgotten for years and years. And the president, you started by appointing Honorable John Mbadi. This Gor Mahia Ring Road, Raisi, Gor Mahia is the grandfather of John Mbadi. So this is a very memorable road for us. President, the last time you were in Homa Bay around December last year, I remember it was on 27th. You said Homa Bay town will be renamed Homa Bay City. And watu wa Homa Bay leo nataka kuwaambia kwamba kwa kweli Homa Bay town imekuwa Homa Bay City. Rais, tunasema asante. What I want to say, jothurwa, ng'ama nigi wang'e one koso ok ne? Ng'ama nigi ite winjo koso ok winji? Pok wabedo gi ker moparo thurwa kaka President Ruto oparowa, koso kamano? Omiyo ka wawacho ni kazi bila break to uduoko nang'o? Pok wabedo gi ker momiyowa minister ma finance, minister mar energy, omiyowa PS mochung' ne Interior, ochung' ne Administration and National Security. Wuod Nyasumbi Rei Omolo at the same time. Achako apenjo ni ka wawacho ni kazi bila break to wawacho nang'o? The best decision you made with Baba, Your Excellency, is to create broad-based government. Na sisi hatusemi tuko ndani ya broad-based government. Sisi tunasema na tunasema sisi ndio tumebuni broad-based government, na ukiwa na sisi hivi, nasikia wanasema Ndhiwa be split, lakini nakuambia mambo ya sub county najua ni kidogo, mambo hiyo ingine tutamaliza baadaye. Omiyo jodala wacho ni kazi bila break, kazi bila break. Biuru Madaraka une gik ma wuod Lang'o otimonwa kucho. Nyasaye ogwedhu.
Aya, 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 aya. Jondhiwa untie, Jondhiwa umor, Jondhiwa uchich, Jondhiwa uchiek, Amilo bende chiek. Ero uru kamano. Jondhiwa, gima wuoro ni sama aneno ka Honorable Njod Mbadi ochung' ka, to wacho ni en okeu, urwake gi ilo moloyo kaka urwakowa nikech en okeu. An be wanyisue kaka mban watu. An kanatin anyako matin, wuod Ndhiwa mono poth kado kenda, to nopusore oa e lweta. Mano an watu koso kan watu? Haleluya! Haleluya! An wat koso kan wat? Your Excellency, Your Excellency, what I have told the people of Ndhiwa is that we are very happy you have come. Aduoko maler koso ok aduoko? Donge kamano e kaka awacho gi Dholuo. Your Excellency, because we don't have time. I was told that the last time a president was here to launch this road was before you and I were born. In 1965, President Kenyatta came here to launch this road. And it has not been launched 60 years later. John Ndhiwa, Nyaka Kenyatta nebi 1965 up to now. There has been no road. Pok onyuoli ambe pok onyuol kar in mbas na gi mbas president. This road has never been done. Your Excellency, I want to encourage you. Work, look forward without looking left or right. 2027, we will deal. 2027, we will deal. Awacho koso ok awacho? Right now, jopiny wacho nang'o? Uwacho nang'o? Uwacho nang'o? As we want you to work. There are people who are taking this like a joke. Honorable Mbadi and I were sitting in the budget committee. We used to complain. Tunaangalia budget, the area, this road, iko kwa budget, na jina, na kuna pesa, every year for more than 15 years. Mbadi was even there longer because he was in budget longer. Jothurwa, ng'ama guonyo ng'eyi, Nyasaye ogwedhu. To bupamona mondo president pare ni ji ohera.
Haya jondhiwa untie, fwana anena uru kamae. Jadi ma welcome His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Nyisa anena uru gi lwetu kama. Your Excellency, I take this opportunity to wholeheartedly welcome you to Homa Bay. Feel free. We do appreciate your support to this county. We have seen your hand. The developments are tangible. Continue to do it. We will be with you. And as long as you also be with Baba. With Baba. And we have been friends. We were together, and now we are also working Together. We will support you. Thank you so much.
Thank you very much.
Jondhiwa untie, Jokonyango untie. Rais, ulikuwa Kibra juzi na ukanipatia barabara. Nikasikia unakuja Magina, hapa ndio nimezaliwa. Nikasema lazima nikuje. Na hawa watu wanasema nikwambie kwangu iko pale juu. Hii barabara inapita nyuma ya boma yangu. Nitasema tu kitu kimoja kwa sababu mimi ni educationist. Hii Magina Girls is the best school in Ndhiwa. Na umeona status ya hiyo shule. There is no school in Ndhiwa which has been purely built by government. Ni hawa wazazi ndio wanachanga, wanajenga, alafu government inachukua. Tunakuomba, tuko na shamba hapa. Tunataka serikali yako iwajengee shule Magina Mix, na waseme ni Ruto, Dr. Ruto Mix Secondary School. Hiyo ndio ombi langu peke yake, na uendelee. Asante sana, Mungu akubariki.
Shule yetu ya wasichana hapa ya Magina waliniambia wanataka kupanua shule, so nimepatia mbunge wenu shilingi milioni 5 ya shule ya Magina Girls, aende apanue hiyo shule. Hiyo ya mixed ambayo mumeniuliza tujenge shule ya mixed ambaye ni day school, munipatie nafasi kidogo, nitapanga nikuje niwajengee hiyo shule. So na pia huyu gavana wetu na mama county wamesema munataka soko ingine pale Pala na Sichwadhi. Hiyo soko mbili mimi nimekubali tutajenga soko ingine huko. Kwa hivyo watu wa hapa Magina, watu wa Ndhiwa, wangwana wa Homa Bay, wacha niseme asante sana.